Yes, mtazamaji wa AYO TV, tuko kwenye red carpet ya leo. Ni usiku wa uzinduzi wa album ya Konde Boy Harmonize ambayo inafahamika kama Afro East. Kwenye red carpet niko naye Faiza Ally, dadangu mzima.
Msima mambo.
Safi, umependeza ise.
Asante
Ili kupa kimwemwe cha kujiandaa.
sana. Yeah.
Of course umependeza, nikupongeze tena.
Asante sana.
La kumwambia Harmonize kwenye hili kubwa usiku wa leo.
Nimefurahi sana kwa sababu nimekuwa nikifuatilia mastaa wa Marekani. Mimi kawaida huwa napenda kuangalia watu waliotutangulia. Nimeona wana connection kubwa sana. Yaani huwezi kwenda kwa Halle Berry ukamkosa Diddy, na hao ni huyu ni movie star, huyu ni musician. Kwa hiyo yani wanasapotiana, unaona kama ni one big family. Sasa sisi tunaishi kwenye mitandao, hata kama humjui mtu in person, lakini ni kama unaishi naye kwa sababu kila siku unaona matukio yake. Kwa hiyo kuna wakati mtu anaweza kufanya kitu ukatamani kwenda na usipate ile nafasi, hata kama una hela ya kufika pale. Lakini Harmonize kutuona sisi wasanii wengi yani tofauti tofauti, it's very special. Kwa sababu sasa hii ndio connection ambayo tunahitaji. Sasa sisi ni family kama walivyokuwa wanasiasa, kama walivyokuwa watu wengine. So we need to get together kwa sababu tuna followers ambao mimi naweza kupromote kazi yako, Harmonize anaweza kupromote kazi. So it's really big things and I love it. Yeah.
Umegusia hilo swala la kusapotiana. Mara nyingi inaonekanaga hawa wasanii wakubwa wanapofanya jambo lao wengine wanashiriki, ila wengine wasanii wa kawaida wakifanya jambo lao wakubwa hawashiriki. Kwako kwenye hili una mtazamo upi?
Nadhani bado tuna ushamba, kitu ambacho siwezi kukishangaa kwa sababu nchi yetu inanyanyuka. Kwa hiyo kadri unavyozidi kuishi unazidi kujifunza. Huu ushamba itafika siku utaisha, kwa sababu huwezi kumchukia Harmonize ukampenda Diamond, huwezi kumpenda Diamond ukampenda Harmonize, au kama vile, kwa sababu hawa ndo na kama Alikiba ndo kama wanamuziki ambao tunawaangalia. Hawa ni watu wamoja. Lazima yani ushindani upo wa kazi, na ushindani sio labda kutupiana maneno au kuwa na hate, ushindani kwenye kazi. No matter how close we can be, lakini kama kazi yako ni best kushinda yako, of course mwisho wa siku lazima utasimama. Kwa hiyo hizi vitu vingine naona bado ni ushamba, lakini ndo kama nilivyosema, nchi yetu bado inakuwa, bado tunajifunza. Ukiangalia wasanii wa nje wote wana kazi kubwa, kila mtu anajulikana kwa nafasi yake, na bado ni kitu kimoja na wanasapotiana, na there's nothing wrong with that.
Sawa, nikutoe. Nimeona leo umemposti Shilole na mume wake wanapokea na ukasema unapenda ile, lakini hujamposti eh?
Aka sijampost.
Basi nitakuwa nimefananisha.
Msifie sifie sio?
Kwenye red carpet still tuko na MC Heavyweight, MC Garawa Gara Big B kubwa, mzee baba.
Niambie mzee Dambwi Dambwi.
Bana, leo umealikwa na Harmonize la kuzungumzia kuhusiana na hichi anachokifanya leo.
Ndio. Eh bwana, hii ni step kubwa na kitu ambacho naweza kuzungumza kwa haraka haraka ni kwamba anaonyesha kwamba ni jinsi gani kwamba mtu unaweza kutoka sehemu fulani ukaenda sehemu fulani ukakua. Kwa hiyo hapa ambacho nakiona kutoka kwa Harmonize ni maturity. Amekuwa someone ambaye he's an adult now. Yeah.
Anajitegemea na brand yake, ameshatoa baadhi ya kazi. Kwenye hilo unalipimaje?
Awesome. Kazi ambazo amezitoa kwa sababu ukiangalia alipotoka na alipo hivi sasa ilikuwa like mtu ambaye unamuona kama amepoteza njia hivi, lakini imekuwa ni tofauti. Anakuwa, nimeingia humo ndani, nimetoka hivi sasa, lakini humo ndani it's amazing man. Unajua kila mtu mjini yuko hapa sasa hivi kwa ajili ya Harmonize. Sasa itakuwaje ndugu yangu?
Lakini ukiambiwa, aliambiwa, alishauriwa aingie kwenye uongozi. Ukiambiwa ujaji hivyo vitu viwili, unamuona vipi? Uongozi au aendelee na mziki tu zaidi, achane na mambo
Sasa Harmonize akiingia bungeni sasa itakuwaje? Kwa sababu Harmonize
kama profesa tu, kidogo mziki kidogo.
no, tunamhitaji sana Harmonize. Ndio maana unajua sasa hivi hapa Harmonize kajaza watu. Unajua kuna watu wameweka, nimeona kuna brand tofauti tofauti zipo, maana zimeweka kwa sababu Harmonize ni jina kubwa sasa hivi kama brand. Unajua na Harmonize tunamfahamu kama mwanamuziki. Kwa hiyo mimi niko na shauri kiukweli, Harmonize bado tunataka tumuona sana kwanza kwenye muziki kwa sasa hivi, bado kijana mdogo. Nafikiri mpaka time itakapofika kina Professor tayari amekuwa ma heavyweight. Bado apambane kidogo na muziki au peleke kuna to the next level. Kuna Singeli Umeona singeli sasa hivi Nigeria watu wanacheza singeli. Umeona West Africa, Afrika nzima inacheza singeli kwa sababu Harmonize amefanya singeli. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni brand kubwa ambayo bado tunahitaji kupeleka muziki wa Afrika to the next level.
Yes, kwenye red carpet ya usiku huu wa Afro East, uzinduzi wa album ya Harmonize, tuko na mjomba.
Bwana, anaona kokoto juu limekubali. Vido Vidox. Linakuja la Lucas Mkenda linatoka. Video kwa vizuri.
Bana, hivi wewe siku ukifuga nywele itakuwaje?
Nikifuga nywele nafikiri baada ya kuapishwa siku ile, nikishaapishwa Oktoba 25, nikishachaguliwa kuwa mbunge, nywele nitaacha.
Unagombea wapi?
Kazura mimba Kigoma. Hilo ni exclusive nakwambia tu, nimekuibia siri wewe. Kwa siku ile baada ya kuapishwa nywele naacha, maana bungeni lazima nionekane mtu mzima.
Naishi Dar, uishi Kigoma, uone utawapa wananchi kwanza huyu
Hayo maneno tu lazima niwepo. Yaani mimi nikishachaguliwa tu kuniona dani aghlabu sana. Na kuhakikishia moja kwa moja.
Utaenda Kigoma.
Kwa nini nisikia Kigoma sasa?
Utaenda kufanya nini? Utawafanya nini? Nini umeona mapungufu mpaka ukaamua kutaka kugombea?
Kwa sababu kitu kikubwa tunachotaka tu wa Kigoma sio tu kusema tunataka maendeleo. Wanataka ukaribu wa serikali yao na wale watu. Maendeleo yapo, hamna sehemu ambayo Magufuli ameacha. Ila je, kuna maendeleo? Kuna ule ukaribu wa watu, serikali ya awamu ya tano na wananchi? Wananchi wengi wamedanganywa kule na vyama vingine wengi. Kwa hiyo tunachoenda kufanya kuwajengea ukaribu wao na serikali ya awamu ya tano. Serikali ya awamu ya tano imefanya mambo mengi mazuri. Wanataka mtu akuweza kuconnect, kufanya wao kuwa karibu zaidi.
Harmonize kafanya hili. Umekuwa mara kadhaa unatoa comment kuhusu yeye. La kumwambia.
Kwanza kikubwa ambacho Harmonize nataka nimwambie, katika kitu amethubutu, hicho amefanya kikubwa. Leo dunia na ulimwengu umesimama. Dunia ulimwengu, ukiangalia mataifa yaliyoendelea duniani wote wana focus kuangalia anachokifanya. Unaweza ukahisi ni kitu kidogo, lakini ni kitu kimoja kikubwa sana. Anachofanya kwanza, anaenda kuutambulisha muziki duniani. Mbali na kuutambulisha muziki duniani, lakini anakwenda kuonyesha culture, utamaduni wa Tanzania. Angalia staili za nyimbo zake, kuna mchiriku mule, kuna nyimbo za kawaida, yani vyombo vyote ambavyo sisi tunaishi vya asili vimepigwa. Na huu ndio mwanzo, nimwambia amefungua njia wasanii wengine waige. Huwa tunasemaga tu mdomoni, msanii fulani mkubwa, msanii fulani mkubwa, fanya kitu kiutofauti. Leo ana launch albamu yake, automatic muda huo zinaweza kupatikana kwenye platform. Msanii gani kafanya? Yaanza kupatikana kwenye platform za digital, msanii gani kafanya? La pili, ukiacha hilo, anafanya uzinduzi ambao wa kipekee. Angalia watu corporate people, watu waliokuwa invited. Yani watu wanahusiana na kile kitu anachokifanya. So anaalika mtu, yani anafanya kitu kingine unamwalika, lakini angalia amemwalika mtu ambaye ni content ambaye inamuhusu kwa namna moja au nyingine. Ndio hilo ndio la kujivunia. Ametoa mfano wasanii wengine waige. Kuna wengine wanajiona wakubwa, ndio wakati sasa wa kuiga. Mdogo, hata mimi mwalimu wangu kuna muda namuelewesha. Kwa hiyo kuelekezwa na mwanafunzi wako sio dhambi. Kwa hiyo watu wajifunze, huu ndio wakati wa kujifunza kujua nini cha kufanya na wakati sahihi ni upi. Angalia target ya time. Yaani kajua kusoma alama za nyakati. Na wasiwasi huyu wakati yupo shule Harmonize, kuna zile hesabu za simultaneous unazipata. Alikuwa anafaulu sana. Kwa sababu angalia gap, angalia target alipotea, muda aliopotea. Yaani ni kipindi ambao Tanzania tuna kiu ya music. Hatutaki nyimbo za matusi, nyimbo namba beti ya kwanza ya pili matusi, beti ya tatu ya nne matusi. Tunataka nyimbo smoothly, nyimbo ambazo zina make sense, nyimbo ambazo zinaishi, nyimbo kama Matatizo. Angalia leo kila mwanamke akipata matatizo anaika kwenye status. Matatizo na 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 na. Wao unaonaje video?
Mr. Kinkuchimbe sana maana najua huko uta.